Na yule mama akasema, mimi niko hivi vile unaona, na mzee wangu ashazeeka na sina mtoto. Nabii akacheka akasema, mwaka ujao wakati kama huu utapata mtoto. Yule mama akasema, usimdanganye mjakazi wako, hilo haliwezekani. Nabii hakubishana naye. Mwakani muda kama huo mtoto akazaliwa. Tuingie kwenye Ufunuo. Mtoto ni nani? General Ufunuo, mtoto ni baraka. Details katika huu mstari, kwenye huu mstari tumesoma, mtoto ni nini? Ni kitu ambacho huyu mama alikuwa amekikosa na alikuwa anakihitaji kwa sana. Yaani alikikosa, lakini hicho ndicho alikuwa anakihitaji kwa sana. Na kwa sababu alitumikia mtumishi wa Mungu, inakuwaje akikose? Kuna vitu umevikosa kwa miaka na miaka, lakini vinaenda kupatikana mwaka huu unapoenda kuisha. Kuna watu watapata vitu ambavyo wamevikosa for too long, vitu ambavyo vilikuwa vipatikani for too long, vitu ambavyo umevililia for too long. Kumbe Mungu ametuletea hata watumishi wenye tunaonanga wakicheza vyombo na kutongoza worship and praise, ili ya kwamba tujiunganishe na neema, ili ya kwamba vitu ambavyo umevikosa for too long viweze kupatikana. Biashara ambayo umeng'ang'ana naye for too long iweze kuonekana ikipatikana. Ndoa ambayo umeng'ang'ana naye for too long, na kama vile nabii alitabiri akasema, mwakani wakati kama huu, mwakani wakati kama huu hamtakuwa mnalia, mtakuwa na mtoto. Hata kama kulikuwa ni katika uzee, vitu ambavyo vilionekana viwezi patikana, ilibidi vipatikane. Inaonekana ni kama miaka imepita, hauwezi ukahubiri Injili. Nimekuja nikutabirie, itawezekana. Inaonekana miaka imepita, hauwezi ukalipiwa mahari. Ninasema bado utalipiwa mahari. Inaonekana kama miaka imepita, hauwezi ukapata kazi. Ninatabiri inawezekana, nasema inawezekana. Inaonekana kama miaka imepita, hauwezi ukaolewa na harusi. Nimekuja nitabiri inawezekana. Mambo ambayo hayawezekani na wanadamu yanawezekana na Jehova. Ninasema inawezekana, inawezekana. Watoto wako wakasoma tena wakapita mitihani kwa macho ya wanadamu.
Inaonekana haiwezekani, lakini kwa macho ya Bwana inawezekana. Nimekuja nikupe habari yamkini hiyo kazi ya umaid unafanya ndiyo kazi yako ya mwisho unayoifanya, kwa sababu baada ya hapo hakuna biashara kubwa utafungua. Nimekuja nitabiri siku ya leo ya kwamba kuchekelewa wamekuchekelea wakifikiria utawahi barikiwa, kumbe baraka zako ziko njiani. Sijui ni nani nazungumza na yeye, lakini kuna mtu mmoja nazungumza na yeye. Nimekuja toke mahali alipo ainue imani yake ya kwamba nabii akifika kwa maisha yako, historia yako inabadilika. Ninamwona Penina alivyokuwa anamvunja moyo Hana, lakini Hana wakati wake ukafika, Hana akazaa mtoto Samueli. Alimwambia Hana, haiwezekani. Kwenu ni nani amewahi faulu? Kwenu nani amewahi olewa na harusi? Kwenu nani amewahi lipiwa mahari? Kwenu ni nani amewahi soma sana? Kwenu nani amewahi kuwa na biashara? Nimekuja nitabiri ya kwamba inawezekana, wewe utakuwa wa kwanza. Yale hayawezekani na wengine, kwako inawezekana. Yale hayawezekani na watu wa kwenu, kwako inawezekana. Nipate mtu mmoja naamini ya kwamba inawezekana, inawezekana, inawezekana mkajenga nyumba nzuri, inawezekana ukafungua hiyo duka, ukafungua hiyo botika, inawezekana. Nimekuja nitabirie watu leo yaliyoshindikana na wanadamu, inawezekana. Eti alikuwa ni mzee, lakini na uzee wake Biblia inasema ya kwamba akapata mtoto. Nimekuja nitabirie watu leo, na miaka yako kuwa imeenda na kukosa kwako elimu, lakini milango yako inafunguka. Kuna watu siku ya leo nimekuja nitabirie wewe, nikuambie milango inaenda kufunguliwa. Yani vile alitabiri akasema eti mwakani wakati kama huu hakuna baraka zitakuwa juu yako. Nasema mwakani wakati kama huu mavazi yako yamebadilika. Mwakani wakati kama huu hautakuwa unalia tena. Yani umepewa one year, period ya one year, ulipiwe mahari. Period ya one year, hautapatikana kwa hospitali tena. Period ya one year, hiyo nyumba utaijenga. Period ya one year, utaolewa. Period ya one year, biashara kubwa. Period ya one year, kuna watu wanapewa period ya one year, hautafanya hiyo kazi ya umaid. Period ya one year, anga yako inabadilika. Period ya one year, utoe CD. Period ya one year, utakuwa mhubiri mkubwa. Yani kumbe umekuja hapa and within one year utakuwa unatabiri, na within one year utakuwa unahubiri taifa. Period ya one year, period ya one year, yani ni mwaka mmoja peke yake, mambo yako kumbe yamekuwa settled. Yani kumbe ni mwaka mmoja peke yake, watoto wako wanalipiwa fees, full structure yote imelipwa. Period ya one year, milango zako zote ziko wazi. Period ya one year, unaanza kukumbukwa. Wapendwa, usiogope, tumikia Mungu, maana period ya one year mambo yako yanabadilishwa. In the mighty name of Jesus. Nimekuja kutabiri leo na hata sio kuhubiri, na nikuambia within one year historia yako inabadilishwa. Period ya one year maisha yako yanabadilika. Sijui kama niko na watu wanaamini. Nikipata mtu mmoja atachukua hili neno kama lake, aseme within one year nitakuwa mtu tofauti, mwili wangu utabadilika, Sura yangu itabadilika, historia yangu itabadilika. Niko na watu ndani ya nyumba wanaoliamini neno walibebe kama lao, wanaoliamini neno waseme ni langu nitaenda nalo, wanaoliamini neno waseme ni langu nitavuka nalo. Kwa neno utavuka, kwa neno utaenda, kwa neno utapaa, kwa neno utavuka. Nasema maisha yako yanabadilishwa, historia yako inabadilishwa, nyumba yako inabadilishwa. Period ya one year, watoto wako wanabadilika, masomo.